Ningeomba kama tunaweza rudishiwa stima. Tumekaa kwa muda kama wa wiki moja na hatuna stima. Tena kuna mara ingine zilikuwa zimepotea, na tena tunahitajika pesa za school fees, hatuna sasa. Na hili ndilo tegemeo letu pekee. Kama kuchagua, unaona ninatumia hii torch na haikai kama masaa 3. Kama sina hii torch siwezi chagua, na customers hapa wananunua vitu safi. So mimi ningeomba at least kama tunaweza rudishiwa stima.
Jina naitwa Simon Maina Muya, nafanya biashara katika soko la Ngong na pia mimi ni mwenyekiti wa Ngong Market Sacco. Solution ya hii kukatwa kwa stima kwa hapa soko la Ngong, ningeomba tu serikali ifikirie venye inaweza weka solar ndio hii kitu iwe permanent. That's a permanent solution ambayo hakutatokea shida ingine kama hii, isipokuwa kuwa na hitilafu za kimitambo, lakini stima hiyo story watakuwa wamemaliza once and for all.
Ni jina yangu naitwa Elizabeth Ndhoki ama Mama Rose. Watu wengi wananijua kama Mama Rose. Huku sokoni tuko na shida ya stima. Inakaa kama last year ilikuwa imekatwa December, not in December, mwezi wa 11, tena saa hii imekatwa tena hii, hata haijakaa miezi 4 ishakatwa tena. Mimi ile shida niko nayo, mimi ushuka nywele, mimi niko na salon. Na kama saa hii vile watoto wanarudi shule, siwezi fanya kazi, siwezi oshana, inabidi niende kwa dirisha ndio niweze kupata mwangaza, niweze kushuka watoto. Hapa ndio mimi ninakula, hapa ndio ninalipa nyumba nayo. Tutafanya aje? Tutaishi hivi mpaka lini? Management mwenye anasimamilia mambo ya soko anafaa kusimamilia kila kitu, a make sure kila kitu iko sawa. Ningeomba mwenye anasimamilia mambo ya stima, kwa sababu sisi tunalipa stima, mimi nalipanga stima kila mwisho wa mwezi. Tunatoa pesa ya kanjo. At least wanachukua hiyo pesa ya kanjo, hiyo yenye tunalipa stima, wanatulipia stima. Tuache kukaa tukikatiwa stima kila wakati.
Oh, naitwa Teresia Nyokabi. Nimekuja Ngong Market kutafuta back to vitu za shule, za kurudi shule. Giza ndio mob huku, hakuna stima na hata mtu anaogopa. Unaenda kuhofia kutoa pesa, giza iko huko. So hata unahofia unashindwa. Ngong Market hakuna City Council. So washughulikiwa, Olelengu wapatiwa mateta na
Biashara yetu imerudi chini juu ya vitu mingi unapata zimehangiwa na mingi customer hutaka kuona kukiwa na light. Sasa unapata labda masaa ya jioni ndio wakitoka nje ndio customer anaweza pata customer, lakini huku ndani customer hawatembei.